Haraka nikajizungusha nyuzi 45 kulia, upande ule ule wa bega lililopigwa risasi. Kisha nikamfiatulia risasi yule mzee wa Kihindi. Nilimfiatulia risasi moja tu ya kichwa, nikamalizana naye, akapoteza maisha pale pale. Haraka nikasogelea gari, nikafungua mlango wa gari, nikamtoa, nikamtupa chini barabarani. Nikamsachi, nikatoa simu mfukoni mwake, nikaingia kwenye gari, nikapandisha vioo vyote juu ili nisionekane kama nina jeraha begani. Damu ilikuwa inachuruzika. Basi nikageuza ile gari, nikawa naelekea kule gari ilipokuwa inatoka. Nilikuwa naendesha kwa mwendo wa kasi sana. Nilipofika mbele, kabla sijamaliza ile barabara ya ufukweni, kuna kona inakunja mkono wa kulia, nikakunja na kona ile, alafu nikawa naendesha kwa mwendo wa kasi sana. Moyoni nikajiambia, hapa kituo cha kwanza ni kule kwa yule jamaa wa kigenge. Nikawa najiuliza, sijui atakuwa ameshafungua. Nikajiambia vyovyote itakavyokuwa, yule ndio wa kufa naye mpaka anipeleke walipo kina Zungu. Lazima nimalizane na huyu mtoto, nikicheza itakuwa hatari. Nikawa naendesha ile gari kwa kasi, huku nina hasira sana. Kijua cha asubuhi ndio kilikuwa kinaanza kuchomoza, magari yameanza kuwa mengi kidogo barabarani. Nikaendesha huku naugulia maumivu makali ya ile risasi niliyopigwa begani, ambayo kimsingi bado ilikuwa ipo mwilini mwangu. Nikaendesha mpaka nikafika maeneo yale ilipo ile nyumba aliyokuwa anaishi binamu yangu. Kuangalia pale kwenye kigenge hapakuwa na mtu, wala kigenge hakijafunguliwa. Nikajiambia ni mapema sana. Nikajiuliza, au ndio baada ya misheni yake ya kunitega kukamilika na kigenge amefunga? Nikajiambia sio rahisi. Basi nikawa nimekaa tu ndani ya ile gari ya Muhindi na hangaika kujifunga jeraha langu kwa kutumia taulo la yule mzee wa Kihindi ambalo lilikuwa limewekwa nyuma ya kiegemeo cha kichwa kwenye siti ya dereva. Nikajifunga vizuri kabisa mpaka nikamaliza. Nilipomaliza nikajiambia hizi nguo zimeloa damu, inabidi nibadilishe. Alafu hili gari inabidi niitelekeze hapa, kwa sababu kukaa nalo zaidi ya dakika 10 mbele kutafanya Zungu ajue kuwa nipo wapi, kama hii gari itakuwa iko tracked. Nikajiambia ngoja nishuke niende nikaangalie chumbani kwa binamu yangu kama hawajatoa vitu vyake, nikatafute nguo za kubadilisha. Basi nikashuka kwenye ile gari kwa mwendo wa tahadhari, huku macho yangu yakiangalia kila upande. Nikatembea nikaingia kwenye ile nyumba aliyokuwa anaishi binamu yangu. Nilipoingia nikatembea mpaka nikafika kwenye mlango wa chumba chake. Kufika taratibu nikaufungua, lakini haukufunguka, ni kama ulikuwa umefungwa kwa funguo. Nikajiambia ina maana wameshatoa vitu vyake, wamepangisha mtu mwingine au ni vipi? Nikajiambia lakini sio rahisi, ni jana tu ndio tukio limetokea, leo wawe wameshafanya hivyo. Nikasema sio rahisi. Nikatumia mbinu, nikategua kitasa, nikaufungua ule mlango taratibu na kuingia mule ndani. Kuingia hapakuwa na mtu. Vitu vyote vya marehemu binamu yangu vilikuwa kama vilivyokuwa, kasoro mwili wake tu ndio ulikuwa umetolewa, na pale chini damu ilikuwa imefutwa. Vifaa vyake vya kazi vilikuwa vimesogezwa pembeni, vimewekwa kwenye pembe ya ukuta. Nikajiambia ngoja niangalie nguo ya kuvaa ili haraka nivae niondoke. Wakati natafuta nguo ya kuvaa, Likanijia wazo kuwa naweza kuvaa nguo zake za uganga. Basi nikaanza kukusanya kusanya vitambaa ambavyo vilikuwa vimefungwa ukutani. Vilikuwa ni vitambaa vyeusi na vyekundu. Nikaanza kujifunga kama ambavyo yeye alikuwa anajifunga. Nikajifunga vile vitambaa, nikavaa na cheni zake za simbi ambazo alikuwa anavaa shingoni. Nikavaa, nikachukua usinga na tunguli moja. Halafu nikachukua kitambaa kingine chekundu, nikajifunga vizuri kwenye jeraha langu ili hata damu ikiwa inaendelea kutoka isiwe rahisi mtu kuona, kujua kama ile ni damu. Nilipomaliza kujifunga, nikawa natoka nje ili niondoke zangu. Kufungua mlango kutoka pale koridoni, nikahisi kama kuna mtu alikuwa anataka kuingia kwenye mlango mkubwa wa kuingilia ile nyumba, lakini akarudi nyuma. Basi haraka na mimi nikatoka mpaka uani. Nikawa nimetulia uani, nimejibanza, nimetoa bastola yangu, nimeishika kwa kutumia mkono ambao bega lake halina jeraha. Nimeegemea ukuta, nimetulia tuli, nasikilizia ili nikisikia hatua za miguu au purukushani zozote zile ambazo huyo mtu niliyehisi kama alitaka kuingia, aliposikia natoka akasita akarudi nyuma, atazifanya. Nikawa nimetulia. Ghafla nikasikia kama kitu kinakwaruza ukuta nyuma ya ile nyumba, ukuta ambao ndio nilikuwa nimeuegemea. Taratibu nikasikiliza kwa makini, nikasikia kama mtu ameurukia ule ukuta kutoka nje, anataka kuupanda aingie ndani. Taratibu nikarudi nyuma, nikajibanza kwenye mlango wa choo. Yule mtu kweli akapanda ukuta, akaruka, akashukia pale ndani uani. Kumwangalia ni yule jamaa wa kigenge, mkononi alikuwa ameshika bastola, akawa ananyata taratibu kutaka kwenda koridoni vilipo vyumba. Hatua ya kwanza, ya pili, mimi nikatoka haraka na kumwekea bastola kichwani, nikamwambia tulia kama ulivyo. Nikajivuta nikamnyang'anya ile bastola, kisha nikamsukuma kwa teke, akaanguka chini. Alipoanguka nikamuinua, nikawa natoka naye huku nimemshika mkono, huku nimemwekea bastola kichwani. Nikatoka naye mpaka kwenye ile gari, nikamwamuru apande, akapanda. Nikamkalisha kwenye kiti cha mbele cha abiria, mimi nikakaa kwenye kiti cha dereva. Ile nakaa tu, mtu akatoka mule ndani ya nyumba aliyokuwa anaishi binamu yangu. Nikataka kumuinulia bastola yule mtu. Yule muuza kigenge akaniambia usifanye hivyo, yule hajui chochote, yule ni baba mwenye nyumba. Basi nikageuza gari huku mkono wangu mmoja nikiwa nimemwekea bastola yule muuza kigenge kwenye mbavu. Nikageuza gari nikaondoka. Nikaendesha ile gari mpaka mtaa wa nyuma. Nikaenda kuipaki ile gari kwenye uwanja wa shule ya msingi. Wanafunzi walikuwa ndio wanafikafika pale shuleni. Nikamwambia yule jamaa, sina muda na sina mambo mengi, nina mambo mawili tu, utachagua moja, Zungu au kifo. Yule jamaa akaniambia, mimi sijui Zungu alipo, nililipwa tu ili nikuchunguze na niku. Kabla hajamaliza kuongea nikamkatisha, nikamwambia nimekwambia sina muda, Nikahamisha ile bastola kutoka kumwekea mbavuni nikamwekea kwenye koo. Nikamwambia Zungu au kifo. Nikawa namwambia vile huku macho yangu yanazunguka mule ndani ya gari kuangalia kitu ambacho naweza kukitumia ili kumuumiza nacho kabla ya kumfiatulia risasi, ili nimshawishi aseme. Nikazungusha macho kwenye gari, sikuona kitu. Nikaangalia kwenye mlango wangu, mlango wa dereva, kwa chini kuna nafasi, nikaona bisibisi. Taratibu nikashusha mkono wangu nikaichukua ile bisibisi. Nilipoitoa nikaiinua moja kwa moja nikamkita nayo kwenye paja. Akataka kupiga kelele, nikamsogezea zaidi ile bastola kwenye koo, nikambana, nikawa nimemkaba nayo kwenye koo. Nikamwambia ukipiga kelele zaidi na kumaliza, Zungu au kifo, sina muda. Akawa anakoroma kuugulia maumivu. Nikamwambia naona unataka kunipotezea muda, unataka kutumia time technique, huwezi. Yule jamaa akawa anaongea, lakini kwa jinsi nilivyokuwa nimemkaba na ile bastola nikawa sisikia anachozungumza. Nikatoa ile bastola kooni. Nilipotoa yule jamaa akahema kwa nguvu, kisha akasema kifo kwangu hakiwezi kuwa mbadala tena. Nikikuonyesha alipo Zungu nitakufa, na nikikataa nikakaa kimya nitakufa tu. Nikamwangalia machoni, kisha nikamsachi mfukoni, nikatoa simu na nikatoa wallet. Nikifungua wallet nikakuta kuna vitambulisho vya ofisi nyingi za serikali vyenye picha yake. Halafu nikakuta picha mbili za watoto. Nikaziangalia, nikamwangalia machoni huku na tabasamu. Yule jamaa akaanza kusema, Zungu, Zungu, tafadhali, hao bado ni watoto wadogo, wote mama zao waliuawa sababu ya kazi yangu, tafadhali sana. Nikamwambia unanipotezea muda. Yule jamaa akaanza kulia machozi, kisha akaniambia flyover ya madukani pale chini kuna watoto wengi machokoraa wanalala pale usiku, ile ndiyo sehemu ya Zungu kulala. Nikaangalia saa kwenye ile gari, ilikuwa ni saa 1:08. Nikamwambia watoto watalelewa tu, watakuwa tu. Nikampiga na kitako cha ile bastola kwenye mshipa mkubwa wa shingo, akazima. Nikachomoa ile bisibisi kutoka kwenye paja lake, nikamkita nayo kwenye koo, nikamalizana naye. Niliamua kuchukua maamuzi yale kwa sababu nisingeweza kutembea naye mpaka usiku, ili nikathibitishe alichonieleza ni uongo au ukweli. Nilipomaliza nikajifuta damu kwa kutumia shati lake alilovaa. Nilipomaliza kujifuta nikajiweka sawa mashuka yangu ya kiganga, nikatoa usinga kiunoni nilipokuwa nimeuchomeka, nikachomeka bastola, nikajifunika vizuri kuifunika ile bastola na yale mashuka. Kisha bastola moja aliyokuwa nayo yule jamaa nikamwekea kwenye mapaja, nikajiweka sawa, nikageuka kutaka kufungua mlango nishuke niondoke. Kabla sijafungua mlango, kwa mbali nikaona watoto wanne wanafunzi wamevaa sare za shule, wanatembea kuja usawa wa gari. Mmoja kati ya wale watoto Ni albino. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.